Sasa huyu na yeye sasa, please call me ni ya nini sasa? Sijui anataka namna gani. Acha nimupigie tu. Halo. Halo, enga, Shipepetwa. Enga. Ati nini? Hapana, si mi niko Shako. Si you know that I know uko Nairobi. Ache. Lakini Shipepetwa unakwanga namna gani? Unataka nikuje Nairobi, nitoke Shako nikuje Nairobi. Sasa wewe fanya namna hivi, wewe tuma fare na utume pia za kutoa. Si ndio? Hakuna tawa ingine. Na pia ya kukula pia na mahindi kwa parapara namna hivi, manake hata ukifika pale hivi nini kwa parapara huwezi kaa njaa namna hivyo. Utume enga Shipepetwa, enga Shipepetwa. Kwani huko kwa shimokani enga. Huyu naye anakuanga namna gani? Sasa seriously. Yaani mtu serious huyo hata kweli atatoa hata atatuma kweli hata hiyo fare. Sioni. Sioni.
Alphonse Makokha Makacha.
Ndio mheshimiwa.
Unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 20 mwezi uliopita mwaka huu katika mtaa wa Lavington ambapo kuna Lavington Annex ulivuruga amani kwa kutaka kulazimisha kulala kwa nyumba ya Bwana Nyangumi ambapo alikataa na ukawa unatoa fujo mpaka ukashikwa. Na umekuja hapa mara kadhaa ukikataa mashtaka. Leo utakubali?
Bado nakataa mheshimiwa. Tena tena.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamefika.
Mheshimiwa, mashahidi wamefika.
Nakataa kabisa.
Mashahidi wa kwanza kizimbani. Bwana Nyangumi, harakisha.
Majina yako kamili?
Niliwachiwa na baba yangu.
Mimi
We, kaa kimya, kaa kimya, kaa kimya.
Ndio, ni sawa.
Majina yako kamili?
naitwa Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Nyangumi Kiboko ya Makofia. Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni mtu ya Kristo.
Wewe ni Mkristo? Tainua juu.
Oh yes.
Urudia maneno nyuma yangu.
Yes.
Mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia
Mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia.
na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti
Na hapa ya kwamba ile maneno mimi tasema mbele ya hii court, ukweli, ukweli tupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana.
Aya.
Kiboko ya Makofia.
Bwana Nyangumi Kiboko ya Makofia. Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi mingi mingi na hata nachungia watu mali yao.
Na unaishi wapi?
Mimi naishi Lavington Annex alias Kanungaga.
Unaishi Kanungaga.
Kanungaga. We najua la saa ingine lazima narembesa jina ya mahali we naishi.
Sasa unaita Lavington Annex.
Lavington Annex.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi.
Sasa ndani ya hii case iko mtu mimi liishi na baba yake mizuri mpaka baba yake litoka. Sasa hii mtu ile mi nilikuwa naishi kwa plot ya baba yake.
Uliishi na babake kivipi?
Sasa hii mtu saa ile yeye lirudi huko nyumbani, saa ile yeye nakuja hapa hapa ndani ya town. Yeye alikuwa na nyumba, yeye alikuwa nalala ndani. Sasa yeye nabadilisha nakuja kwangu. Sasa mi nilikuwa na room ingine kidogo. Saa ile yeye nakuja, mi napatia
So unamaanisha kuwa babake hakukuwa. Sasa huyu mtoto ndio akawa yeye ndio sasa mwenye ile nyumba.
sasa yeye ndio landlord.
Na hakuwa na pale ako na nyumba yake sehemu.
Yeye alikuwa na nyumba yake lakini na akapangisa.
Lakini akaamua kwenda nyumbani. Sasa shida ilikuwa ni wapi?
Sasa ile yeye nakuja, yeye alikuwa naomba mimi mahali ya kulala. Mi naambia yeye lala hapo ndani ya sofa set. Akakubali yeye nalalanga hapo ndani ya sofa set.
Sasa inaonyesha aliuza ile nyumba yake, akawa hana nyumba yote na sasa akija huku mjini anataka kulala kwako.
Ana nyumba ya kulala. Yeye nauliza mimi olale kwangu. Sasa mimi nilikuwa nakubalia yeye olale ndani ya sofa set. Sasa siku moja yeye nakuja nasema lazima uingie ndani ya bedroom yangu. Mimi akaambia yeye, bwana sikiliza, hata kama plot ni ya baba yako, hii nyumba mimi amechukua iko sheria na linda mimi, na mimi ndio mwenye hii nyumba. Sauri hiyo we hata lala hapa leo, utoke kabisa, utafute mahali we naenda kulala.
Alikuwa ako sawa ama ni alikuwa amebugia kitu?
Hakuwa ameboga.
Alikuwa ako sawa, alikuwa amefanya nini?
Hakuwa ameboga.
Unasema nini wewe?
Yaani alikuwa amekunywa pombe ama alikuwa
Au amekunywa?
Oh, we najua kikwetu kama we nasema kuboga ni kujaza ile naitwa marama alafu kutwanga na hii ndio kuboga.
sober?
Sasa hapo amekunywa.
Ye bado kunywa.
Na ulipo hapo mbele nini kilitokea baadaye?
Sasa hii mtu
Alipokulazimisha kuwa lazima aingie pale kwenye bedroom.
Hii mtu liaras mimi. Yeye nasema ati hii nyumba ni yake, yeye anaweza lala mahali yeye ndio nachagua. Na hii nyumba yeye naita yake, mimi bado kosa kulipa hata miezi moja.
Baadaye nini kilifanyika?
Si yeye alikatalia ndani ya nyumba.
Ukachukua hatua gani?
Akabidi mimi opige report kwa polisi kwamba nyumba yangu amekuwa invaded.
Hivyo nini?
Embedded.
Invaded ama embedded?
Embedded. We najua hii B na B, ile B ya volleyball.
Sawa sawa.
Unamuelewa tu, si unaona hana meno hapa.
Sawa sawa. Unaweza mtambua kwenye koti hii huyu jamaa?
Si hapa.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Wewe mshtakiwa, una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Wewe mzee, nakuuliza namna hivi. Hiyo plot wakati ilikuwa inatengenezwa hiyo nyumba, wewe ulitoa hata sururu? Ulitoa?
Hata hela bado toa.
Very good. Kuna mahali ulitoa hata mchango ya mawe mahali yoyote?
Bado toa.
Hakuna. Kuna simiti yoyote ulileta kwa namuuliza maswali mheshimiwa.
Si umemuuliza kama kuna kitu alitoa kujenga hiyo nyumba, amekwambia hajatoa.
Ndio namuuliza.
Sasa mawe na sururu si zote zinda kujenga? Uliza swali lingine ya maana.
Nakuuliza, nikikuja kulala kwa nyumba yangu kuna ubaya gani?
Nyumba yako. Ile nyumba wewe iliwachiwa na baba yako ni building. Ile inaitwa kwa Kisungu building.
Yes. Hiyo mali.
Lakini hii particular apartment hii ni yangu kwa sababu mimi nalipa.
Ni yako, ulitoa hata msumari. Wacha ujinga wewe mzee bwana.
Kazi yangu Kazi yangu hapana kujenga, kazi yangu ni kulipa na kulala.
Ulitoa hata msumari hapo? Kulipa na kulala.
Yes.
Kwa hivyo mimi kwangu siwezi lala, si ndio?
Sasa hapo hapana kuwako hata kama
Hiyo si ni plot yangu, ni yako. Ni yako.
Sasa plot kama ni yako, nyumba yote inakuwa yako, hata ile watu nakodisha.
Si ndio naweza lala mahali nataka. It is my property.
Wewe.
It is my property.
Hebu sikiza.
So what?
Hiyo nyumba katika hiyo plot uko na room hapo?
Sina, lakini
Nijibu, uko na room hapo?
Sina, lakini nikitaka kulala.
Na kwa nini wakati ulikuwa unakombolesha hiyo nyumba hukuacha room moja useme hii nikija nitakuwa nalala hapa? Unaenda kusumbua wale watu umepangisha nyumba.
No, if I want to do what I want to do with my property, I can do it. I can do it the way I want because it's my property.
My friend, a hired property is not yours. It belongs to the person who rented.
Kutoka leo utoe hizo vyombo zako huko na uende kule unajua kule utaenda.
I'm sorry, I have a contract. I'm not going anywhere.
Lazima ufuate sheria.
Na yeye afuate sheria.
Sheria uje ulale kwa nyumba yangu na nimekomboa.
Sheria za Plot ni yangu.
Unanisaidia kulipa. Wacha kubishana na mimi. Hebu leta shahidi mwingine.
Ala, namna gani?
Wewe mzee namna gani wewe?
Mheshimiwa,
Eh?
Eh?
Wewe namna gani?
Kwa nini mami?
Utanikomboleshaje nyumba tena uje ulale huko?
Because he is my property.
Si property yako hiyo, umeshanikombolesha mimi ndio mwenyewe.
So wewe unajaribu kumtetea ama unajaribu kunitetea?
Kumtetea inafuata haki.
Which side are you? Sasa hii maneno mnaichanganya sana.
Mimi Bangili Ali Baruako anaapa ya kwamba maneno ile mimi atasema ndani ya koti ni
Nani amekuuliza? Nani amekuuliza?
Si utafute hata sellotape mfunge mdomo.
ukweli, ukweli mtupu.
Corporal Ali Baruako, tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Ya, tulipata malalamishi. Iko tenant ya mtu anaitwa Makoha. Anasema landlord yake anatoka jumbani anakuja akiwa Makoha.
So landlord ni mshtakiwa hapa.
Ndio. Akikuwa na shughuli ya Nairobi, akikuja anataka alale kwa ile nyumba yeye amekodisha yeye.
Ya huyu jamaa ambaye
Ndio mwenye amekomboa. Sasa landlord anataka alale ndani ya nyumba, aende hata bedroom. Yaani ikuwe ni kama tu kwake.
Sasa ni kitu alikuwa amezoea ama kulikuwa na shida gani hasa ilitokea?
Mwanzo mwanzo mzee alikuwa anaona tu amsaidie sababu ni mtu anaishi jumbani, anaishi bande ya Bungoma. Akikuja Nairobi anampatia bahali ya kulala, afanye shughuli yake arudi. Sasa juzi juzi ndo ameanza kusema na nikikuja nataka nilale bedroom, nataka nikae kama watu ya kawaida. Huyo mzee Ndio.
Bedroom ya huyo mzee.
Mzee akamwambia huwezi lala ndani ya bedroom yangu.
Wakati nyinyi mlipopigiwa simu nini kilifanyika saa hiyo?
Alikuwa ameanza kuzua furugu, alikuwa anawaambia watoe vitu nje sababu anamnyima jumba.
Mlipata nini? Kwake ilikuwa ni lazima, ni haki yake.
Ndio.
Huyu jamaa mliweza kuchukua hatua gani kwake?
Tulimshika sababu ya kufuruga amani na tukaweka yeye ndani.
Unaweza mtambua kwenye koti?
Ndio ya baba na Makoha.
Na tu mheshimiwa ameweza kumtambua.
Mshtakiwa na swali.
Niko na swali.
Kesi yangu itasikizwa lini? Ai.
Wewe na wewe ni nani?
Sasa na hii ndio nini tena nayo?
Wewe ni nani?
Kesi yangu itasikizwa lini? Wewe, kesi yangu itasikizwa lini?
Enga.
Nauliza kimya kotini, wewe ni nani?
Kesi yangu nimemaliza miaka 5 hapa. Oh, nenda hivi kuja hivi, sijui iko register, sijui iko wapi.
Kesi yako.
Wewe kazi yako hapa ni nini? Si unisaidie.
Koti inaendelea pole pole.
Wewe karani.
Pole pole nini?
Wewe karani.
Ni shida gani?
Iko kuna kesi yake ndio
Unaijua hiyo kesi?
Hiyo kesi yake ilikuwa namba
Wewe simama pale tafadhali karani.
Ha?
Kesi yake ilikuwa namba
Unaweza simama pale nikuone ukiongea.
Simama pale tafadhali.
Kwani mmechanganyikiwa hii dunia?
Kesi yake iko. Kesi yake ilikuwa
Iliko katika hii koti.
Si iko kwa koti namba 5.
Wewe nyamaza.
Wewe kaa kimya.
Wewe ongea.
Wewe kesi yako iko inatakikana iwe kwa hii koti.
Mimi nimechoka sana. Nimemaliza miaka 5 mpaka saa hii sijapata.
Unajua alikuja akaniambia, lakini hii hatuyuko sure kama iko hapa, ni twende tuangalie kwa registrar.
Na uliangalia?
Ni kazi bado iko hapa, sijaangalia.
Mheshimiwa, mimi hata huko kwa registrar siendi, kuna congestion.
Haya.
Unajua niko grassroots. Sasa watu warefu hawanioni.
Haya.
Congestion, congestion.
Wewe na wewe usije kututolea mdomo hapa.
Mimi siendi.
Unasikia?
Hapana, lazima nijitetee.
Hata kama uko grassroots ungenyamaza usaidiwe. Tutakusaidia na kesi yako tujue itapeleka kama iko kwa hii koti tutaendelea.
I wish tungekuwa kwa the same level ndio uelewe chenye nasema.
Na wewe surudi enga
Mambo ni
Sasa wewe
we surudi shule uache kupikia watu.
Wewe
Arudi shule awache sawa, awache kupikia.
mfunike nayo tai yake mko mdomo.
Sawa sawa.
Mheshimiwa,
Wewe kaa pale. Tukimaliza hii kesi huyu atatafuta faili yako, ikiwa iko hapa na imekaa hiyo miaka unasema, tutafanya bidii kesi yako itasikizwa leo leo. Kaa pale.
Uko sure itasikizwa?
hapa
Kaa pale. Unataka niseme askari akutoe nje?
Ondoka, ondoka.
Hapana.
Basi kaa pale.
Wewe mheshimiwa akishatoa amri tafadhali fuata tafadhali.
Na wewe
mheshimiwa, hapa nikiangalia
Wewe.
nitakulamba wewe.
kwa registrar.
We tena unaleta shida.
Usinichezee. Unasikia wewe? Unajua naweza pita katikati yako.
Najua sawa
Nitakuchapa mimi sio
Wewe.
sawa sawa.
takuponda ponda.
Tafadhali.
We, mimi
Hey.
Wewe
usiniletee
Tena unaleta
Sasa
ujinga.
shida kwa nini wewe?
wewe hata uoni hayo
Sasa huyu ananiambia nini huyu?
uoni hayo ukijibishana na mtu kaa huyu.
We. Nakuchapa ama nikutolee kiatu saa hii.
Wewe.
Hata
wewe
Wewe.
wewe. Mimi si mtu wa kuchezea.
Lakini wewe mzee wewe.
Ngoja wachana na kiatu yangu bwana.
Wacha wacha.
Wewe.
Sasa mtu mnaniletea mtu wa kunitisha.
Sasa huyu unamuuliza nini huyo mtoto?
Mbona ananiletea?
Wewe kaa kimya. Tafadhali. Tuendelee na kesi. Na usitoe hiyo tai mpaka saa ya maswali ifike. Una swali kwa shahidi? Una swali? Si utoe hiyo tai kwa mdomo.
Niko na swali. Ndio, niko na swali.
Hii mtu shida gani?
Lakini wewe mzee, hata kule unaishi si watu wana shida sana.
Si wewe ndio mmenifunika mdomo? Sasa si mmenifunika mdomo ndaongea namna gani?
Na huwezi toa hiyo na mkono.
Mwenye aliweka ndiye atatoa mheshimiwa, sio mimi.
Haya, endelea na maswali.
Ndio. Nakuuliza wewe, kuna nyumba yako hapo hivi ama kuna plot yako ulitengeneza hapo?
Hakuna.
Hakuna, si ndio? Kuna mawe ulileta hapo tujenge nyumba mimi na wewe?
Hapana.
Hakuna. So kielele ni ya nini? Walk out. Go out bwana, usinipotezee wakati.
Jumba hata sio yako, babako ndo umewachia, alafu wewe hata hajui kumaintain.
Go out. Can you go out or I beat you?
Mimi anaenda.
Wewe.
Go out.
Mimi anaenda.
Yes.
Ubiti nani?
Ah, huyu mimi msiniletee watu ambayo
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine wa mwisho.
Sawa.
Bwana Ondiek, harakisha.
Yes, niko hapa.
Machinga umbwe. Mambo unajionea mpaka wewe mwenyewe unashangaa. Yes.
Leo hii koti watu wamekula nini?
mzee
Na kuna jina ingine hufai kuwa unatumia. What is wrong with you?
nikuka
Naitwa Gideon Ondiek Nyuka Kuota ama Mangidi ama Joshua ukitaka.
oh, kuzeeka ndio umekataa.
Yes.
Gideon, uko na miaka zaidi ya 50?
Yes. Wacha tuseme tunachukua reverse.
Tusiwache tuseme uko na miaka zaidi ya 50.
No, ni 63 lakini sasa unaiangalia kama 36.
Wewe ni mzee, kwa hivyo tukiitwa mzee jiheshimu.
Ah.
Na ni kubadilisha tu, you just change.
Tuendelee. Tuendelee.
Haya, nipe majina yako kamili ambayo iko kwa kitambulisho.
Yes, naitwa Gideon Ondiek Nyuka Kuota.
Gideon Ondiek Nyoka Kuota.
Si Andek Ondiek Nyuka. Achana nayo.
Wewe ni wa dini gani?
Mkristo. Ule anakula tai nini mbana eh?
Mkristo.
Lakini kuna watu wengine na hii koti
Haya. We Gideon, tuendelee kwanza.
Sasa we shida yako ni utoe ushahidi.
Sasa wewe umekuja hapa kutoa ushahidi ama kusumbuliwa na mambo ambayo si yako?
atakula ni njaa eh?
Weka hapa.
Akuna njaa.
Haya, Gideon, Gideon, hii ni koti.
Okay, sawa.
Sawa sawa?
Amekula tai.
Rudia maneno nyuma yangu.
Tarudia.
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Naapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti.
Maneno ambayo tutasema mbele ya hii koti.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Gideon.
Asante sana Gideon.
Tumemaliza.
Oh, tumemaliza.
Lakini huko na
Lakini sasa ule baba mzima nakula chai.
Bwana Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Let me tell you.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mwanabiashara na pia I'm an investor katika real estate. Nimejenga pande ya Pipeline Nairobi ni pali mingi, lakini hii case inahusu ile kuna pali nimetengeneza apartment pande ya Gatina Kanungaga, hiyo area.
Na sawa, sawa, basi endelea na kesi yenyewe.
Alafu sasa tunaita Lavington Annex.
Nini kilifanyika?
Kupatia status.
Sasa tueleze nini kilifanyika?
Ndio. Ile mambo alifanyika siku hiyo, kuna jamaa ingine inaitwa Makwa, Alphonse Makwa. Na ni kijana ya mzee mmoja tulikuwa tunamuita, alikuwa anaitwa Makacha. Sasa Makacha alipofika wakati yake ya kuondoka, Makwa was the only son.
Yaani alipofariki?
Alipoaga. Akawachia Makwa nyumba yake hiyo ilikuwa Kanungaga.
Endelea.
Akampatia hiyo plot. Naye ndugu yake, naye dada zake akapatiwa pande ya nini? Gatina. So Kanungaga huyu ndio alibaki. Sasa kitu ambacho lashangaza mimi nilipata report sababu plot ile hiyo my apartment na apartment za Makacha ya Makacha ilikuwa siko karibu because the father was a business associate.
Ulipata report kutoka kwa nani?
Nilisikia kuna fujo huko na nikasikia ati hata polisi wamekuja.
Au ulipopata ile ripoti ulichukua hatua gani ama nini kilifanyika?
Nilifika huko nikapata Makwa ameletea hii mzee inaitwa kiboko ya makofia Nyangumi. Na unajua Nyangumi ameishi hapo miaka mingi sana tangu wakati ya baba yake.
Alikuwa amemletea nini? Umesema alimletea nini?
Alimletea fujo mpaka anasema ati atampiga. Akiulizwa ni kwa nini, anasema ati mbona Nyangumi anamkataza kulala kwa nyumba yake. Yaani ile nyumba amekodisha Nyangumi, anasahau kwamba by vile Nyangumi analipa rent kila mwisho ya mwezi. He's actually a temporary owner of that house.
Ni kweli.
Huwezi tu kuja uingie uanze kusema utalala kwangu na mimi nalipa rent.
Sawa, ulipofika pale mmeona yale ambayo yalikuwa yametokea na vurugu. Ulichukua hatua gani?
Hata tena kitu mbaya zaidi nilikuwa nasahau. Ati sasa mbeleni alikuwa analala sitting room. Sasa anasema transfer bedroom. Nyangumi na bibi yake walale juu ya sofa set. Watatosea kweli?
Ulichukua hatua gani?
Imagine.
Ulichukua hatua gani?
Sasa nilimwambia polisi, mimi niko tayari kuwa shahidi sababu hii mambo ya hii jamaa nilikuwa nimeijua hapo awali, na hata saa hiyo nilikuwa nimeshasikia ile kelele anapiga na ile tabia amekuwa nayo.
Sawa. Unaweza mtambua kwenye koti?
Hakuna mtu unaweza huwezi shindwa kutambua anaitwa huyu ndio huyu Makwa.
Ni hayo tu mheshimiwa, ameweza kumtambua?
Kijana ya Makacha. Na ni mali ya kuachiwa, lakini kweli.
Wewe una swali kwa shahidi? Uliza.
Okay.
Ba? Toa hiyo tai kwa mdomo.
Huyu aliweka.
Toa, toa.
Ah.
Sasa unakasirikia nani?
Lazima nikasirike, huyu ndiye aliniweka mheshimiwa.
Lakini Makwa uko na maneno, unakula tai mpaka ndani ya koti.
Shame on you. Sikiza nikueleze.
Ndio.
Ondieki.
Yes, ndio.
Tumekaa hapo naona chua papa yangu vizuri sana.
Bina mja babako ndiye alidevelop.
In and out, si ni kweli?
Yes.
Kwa nini mtu akuje kwa nyumba yangu anishurutishe mahali nitalala? Why?
Sikia.
Nyumba gani?
Eh?
Hiyo nyumba ulikuwa umekuja sio umemkombolesha huyo bwana?
Nimemkombolesha ndio, lakini it's my property.
Hai.
I'm still there. I'm still there.
Makwa, I understand because of your education, najua ulifika standard 2.
Yes. Exactly.
Kitu nataka kuelewa ni kwamba kuna kitu inaitwa temporary owner.
Tena unasema exactly.
Yaani wakati ile mtu anakulipa rent, hiyo nyumba ni yake.
Yes.
Huwezi enda useme utalala huko.
Wewe Ondieki.
Kama ni rafiki yako ndio naweza mwambia sasa nimerudi niko mashambani, siku fulani nitakuja. Tunanikubalisha nilale hapo kwa nyumba yako.
Ondieki.
Sababu hiyo nyumba ni ya Nyangumi.
Ondieki, wewe kuna wakati mimi nishaikuja kwako na kuambia nataka kulala kwa bedroom yako?
Hujawahi?
Ah, sijawahi.
Na hata sisi tukakukaribisha kwangu.
Why can't you ask yourself why, kwa nini mimi nilienda kwa nyumba ya plot ya papa yangu ambaye aliniwachia nilale huko? Kuna makosa gani?
Vile ungefanya Makwa, wakati ulikuwa unakodisha hizo nyumba, ungewacha one apartment Nyumba moja ile utakuwa unakuja kulala ukitoka.
Kama hiyo akili sikukuwa nayo saa hii, siku hiyo, saa hii ndio unataka nikuwe nayo saa hii?
Aona na ni kweli hakuna siku utakuwa nayo. Bila nimeona ukikula tai, no hope.
Faith.
Kwa hivyo huna akili.
Akili niko nayo mheshimiwa.
Ni kweli?
Sasa yeye ananiambia saa hii, pala angeniambia hiyo wakati, na yeye amekaa na
Ni kweli.
Kwani wewe hautumii bongo ndio
baba yangu. Amekaa na baba yangu sana huyu.
No. Makokha, mara ngapi umeniambia ati katikati ya masikio ile kitu imejaa ni uji?
Nani?
Si wewe mwenyewe?
Nikakwambia namna hiyo.
Na nikuangalia ile vitu unafanya seriously hauko sawa.
Are you please. Wacha tu test kama hiyo kichwa iko na uji ama maji. Si ndio?
wewe
Sana sana mimi najua iko na maji. Ngoja usikie mheshimiwa. Si unasikia? Umesikia ama hujasikia? Now I'm asking you, Ondieki, between you and my father, eh? Ni nani alikuwa amewachiwa hiyo mali aangalie?
Ni wewe ndio uliachiwa.
Mimi ndio niliachiwa.
Hata letter of administration ukaandikwa.
So, kwa nini mtu anakuja kunishurutisha mimi vile naweza kaa kwa plot yangu?
hajakushurutisha wewe, unatoka kule, unatoka unataka kulala kwa nyumba ya mpangaji.
Na mama nitakuchapa. Wewe mbona unatetea huyo mtu kwa nini?
Mama nini mama? Mimi unaniita mama?
Hiyo ni mali yangu hiyo, eh?
Wewe unatishia mheshimiwa na unamuita mama.
Sorry mheshimiwa, forget your manners. Sorry, sorry mheshimiwa, sorry.
Tumemaliza.
Sina swali lingine kwako.
Si mungepeleka yeye kwanza angaliwe. Nafikiri bila alikaa nyumbani.
Niangaliwe kwani umesikia mimi ni mgonjwa?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umaliza ushahidi wake.
Hata huyu anatakiwa apelekwe kwa psychiatrist.
Makokha, kuna
Nani?
Si mzima wewe.
uwezekano umekula njaga ulipoenda nyumbani.
Mimi?
Eh. Because you're not normal. No.
Wewe kama una
Mtu kama ako normal, vitendo natenda ina watu wengi kukula tai kwa koti.
Wewe nakuuliza wewe wa mgonjwa saa ingine?
Okay, niko na barua ya huko nilipewa, lakini kuna season yake zinamkanga mheshimiwa.
Hapa naona kuna shida.
Kuna season yake mheshimiwa.
Aitwa nani prosecutor?
Mheshimiwa.
Kulipamba mama, kulipa.
Unaweza kufanya mpango mtu apelekwe akapimwe kwanza kichwa.
Kulipamba mama, kulipa.
Wewe mzee, wewe mzee.
Mheshimiwa, ningeomba wewe.
Si ukamate huyu mtu bwana.
Ha?
Wewe.
Eh?
Wewe.
Ani wimbo nasikia.
Tulia, tulia.
Lazima upelekwe hospitali ukapimwe kama akili yako ni timamu.
Baba yangu alikuwa ananiimbia hiyo wimbo kutoka kitambo mheshimiwa.
Ndio mheshimiwa, nakubaliana na wewe mheshimiwa na uamuzi wako.
Kulingana na matamshi yake, huyu mtu si mzima kichwa.
Nakubaliana na uamuzi wako mheshimiwa, tutaweza kuahirisha kidogo ili aweze kuona madaktari.
Mzee, wewe utapelekwa kwa daktari alafu tutaonana wiki ijayo.
Asante mheshimiwa. Muondoe nje.
Siku gani?
Wiki
Umesema
Wewe.
ijayo nitaandika kwa faili yako tarehe.
wiki ijayo? Tarehe 50? Sawa.
Muondoe nje.
Kulipamba mama, kulipa.
Wewe.
Wacha niimbie mheshimiwa.
Wewe.
Nitawatwanga, msinichezee bwana.
Wewe mzee.
Kulipamba mama, kulipa.
Wewe.
Kulipa. Kiatu yangu iko wapi? Kulipamba mama, kulipa. Wacha nifanye.